Kwanza tunamshukuru Mungu tumeweza kufika salama katika mji wa Mwanza toka jana na tuliweza kufanya jana mazoezi katika uwanja wa Nyamagana na leo hii tumemaliza mazoezi yetu kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kiukweli tunamshukuru Mungu, wachezaji wote wako vizuri, maandalizi yanaendelea vizuri kabisa. Tunajua kwamba sio mechi rahisi, ni mechi ngumu kwa sababu ukiangalia game ya kwanza Ruvu waliweza kutufunga katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo tuna imani kabisa kwamba haitakuwa mechi rahisi. Tumejipanga pamoja na ugumu wa Ruvu Shooting tuweze kupata matokeo katika mchezo wa kesho, kwa sababu nia yetu sisi ni kutetea ubingwa wetu huu. Huwezi kupata ubingwa kama huwezi kuchukua pointi tatu kwa kila game unayokutana nayo. Kwa hiyo tumejipanga na pamoja na ugumu wa mechi, narudia tena, ni lazima tupate pointi tatu katika game ya kesho. Tunashukuru kuna baadhi ya wachezaji tutaendelea kuwakosa, mchezaji kama vile Jose Onyango atakosekana kwenye game hii, bado anaendelea kuwa na matibabu na matatizo. Mchezaji kama Chama, kama wengi mnavyojua, na msiba, tutaendelea kumkosa katika mchezo huu, lakini tunashukuru kwamba waliokuwepo wote wapo vizuri kabisa, morali iko vizuri na wanahari, kitu ambacho kinatupa matumaini makubwa sana ya kuweza kupata pointi tatu katika game ya kesho.
Tumejiandaa vizuri, kama unavyoona tuko katika mazoezi ya mwisho, na kuelekea game ya kesho naamini tutafanya vizuri kwa sababu tunaamini maelekezo yote ambayo atupa mwalimu tutafuatisha na tutafanya vizuri. Ukiangalia game ya kwanza ya Ruvu Shooting tulipoteza ni kweli, na ilikuwa ni raundi ya kwanza ya mechi zetu, lakini hii tunaenda katika raundi ya pili na hii ni game mpya na kesho itakuwa ni siku mpya. Kwa hiyo tunajiandaa vizuri kuelekea katika game ya kesho na kuhakikisha hapa tunaondoka na pointi tatu.